Leo tumedondoka na mwamba anaitwa TBway 360, au sio?
Yeah.
Yeah, man, the best presenter in town.
Sasa ni moja kati ya watu ambao of course wana story nyingi sana na utaendelea kusikiza hapa hapa kupitia speakers za radio kwako plus 255 Global Radio Big Time kwa Vodacom na wale wote ambao wana bless mchongo time hii hapa kwenye Funky Friday leo. Inakuwaje mzee wangu TBway?
Kwema mzee, mambo naenda?
I say fresh sana, fresh sana mzee wangu.
Hatari sana.
Blessings, man.
Noma sana, noma sana.
Hatari sana bwana. Tie, vijana wengi wanazidi kuwa inspire sana bwana.
Naam.
Kuinspire vijana wengi sana. Koja kwanza natoa exclusive in case you don't know bwana, mimi ni mtu ambaye before sijaanza issue za kutangazaga nilimfuata bro bwana. Nikamwambia bro na bro, mimi nataka nitangaze, inakuwaje? Akaniambia kitu kidogo, akaniambia mdogo wangu, cha kwanza nakushauri elimu kwanza.
Yeah, true.
Kasomee kitu. Nakumbuka alisisitiza sana kuhusiana na elimu.
Yeah, school first, yeah.
Vile vile ukani rekebisha masuala mengine madogo madogo. So ningependa kujua unapoona mtu ambaye ule muinspire amefika katika level fulani, waga unajisikiaje first of all?
Kwa kweli. Unajua hata mimi wakati naanza kuna watu ambao pia waliniinspire na I'm sure wao walikuwa wakiniona mimi wanasema like, yeah, hii ni product yangu.
Okay.
So probably hata mimi nikikuona wewe, nikiona wale vijana wengine wote ambao nishawahi kupiga nao story kuhusiana na what they wanna be, their dreams, huwa na feel proud sana.
Okay. Okay.
Na nikiona movement zao nasema like, yeah, ile ni product yangu, so I feel proud sana, yeah.
Hatari sana, hatari sana. Bwana, sasa hivi katika game kumekuwa kuna upcoming presenters wengi sana ambao wanakuja. Unahisi ni kitu gani ambacho kina miss?
Yani kinacho miss ni skills.
Okay.
Bado skills hakuna. Presenters ni wengi lakini wengi hawana skills. Unakuta kila mtu ana dream ya kuwa presenter lakini skills hajui. Hajui ethics za kuwa presenter ni nini, hajui how to address. Unajua, unakuta mtu ana voice, ana punch, ana movement nzuri lakini interview zake unakuta ziko shallow.
Okay.
Unakuta ana force labda interviewer kwenye maswali. Unajua kutafuta kitu tu, yani mradi na yeye pia azungumziwe, lakini hizo sio skills na sio ethics. So tunakosa sana vitu hivyo kwa sasa hivi.
Okay. Bwana Titi, tumeona sasa hivi umeingia katika michongo ya movie. Ni muda kidogo umeingia, ni sio sasa hivi, muda kidogo. Mimi ningependa kujua ulijuaje kama una talent ya kuigiza apart from kutangaza?
Being on TV tayari ni mwigizaji. Anybody that is on TV tayari ni mwigizaji, kwa sababu the moment unapokuwa kwenye TV, either you're happy au you're not happy, una furaha, huna furaha, kuna watu wanataka kukuona tu wewe una furaha muda wote.
Yeah. Okay.
Okay.
So ile tayari ni uigizaji ujue.
Okay.
So the moment mimi naingia kwenye TV nilikuwa natamani pia kufanya movies, na bahati nzuri nikakutana na director ambaye pia alikuwa anaona kitu ndani yangu, akaniambia tufanye kitu. Hiyo ikanipelekea mimi kuwa hapa.
Okay, ni scene gani ambayo huwezi kucheza T sasa hivi? Yani ukiletewa bwana T cheza hii scene huwezi kucheza kabisa.
Na mimi nacheza scene zote. So far nimeshacheza scene nikiwa tajiri, nimeshavaa uhusika wa mtoto wa Kiislamu wakati mimi ni mtoto wa Kikristo.
Okay.
Nishavaa uhusika wa mtoto wa Uswahilini.
Okay.
Na hizo scene zote nishacheza. So mimi hakuna scene ambayo inanikataa au mimi nitaikataa, kwa sababu natamani pia kucheza kila scene. Yeah.
Okay, hatari sana. Bwana Gadizwe, nimalizie la mwisho ambalo alini promise tukirudi atakuja kuniambia.
Amekuwa kwenye industry.
Kuna swali nimewahi kukuuliza ukaniambia tukirudi utakuja kuniambia. Sky, why Sky? Kuna siku nilikuuliza ukaniambia tusubiri kwanza azaliwe. Kwa nini mdogo wetu umempa jina la Sky?
Kwa sababu ni mtoto wangu kwanza na believe it's a blessing, unajua.
Okay.
Na siku zote tuna believe blessings come from above.
Okay.
Kila mtu akiomba naomba Mungu anajua Mungu yuko juu, right? So ile ni blessing ambayo mimi naamini Mungu alinipa baada ya kumchukua mama yangu mzazi, akaamua nitunuku kile kiumbe pale. So nikasema this came from the sky, why not call her Sky? Kama mama alipanda kaenda juu, huyu kashuka.
Okay.
So nikaamua kumbless na lile jina Sky. That's the reason why.
Okay, hatari sana.
Okay, kuna time tukaona kama TBway amekuwa anaposti posti sana vitu fulani hivi, matangazo matangazo.
Yeah.
Hizo zilikuwa ni deal ama ilikuwaje?
Hakuna kitu ambacho kinaenda kwenye Instagram yangu ambacho sio deal. So kila post ambayo inakuwa inaenda ni kazi. Kila tangazo ambalo unaliona limeenda pale ni paid for, kwa sababu pia unapokuwa unaingia na contract na baadhi ya kampuni tofauti tofauti, huwezi kuwa unaichafua Instagram yako na vitu vingine ambavyo haviendani na zile contracts ambazo unakuwa umezifanya. So everything ambayo inakuwa inaenda kwenye my Instagram account ni paid for.
Na he deserves to be there.
Okay, umegusia hapo swala la movie, au sio? Mimi natamani kufahamu kitu gani ambacho kime kusukuma naweza kusema ukaamua kuingia kwenye movie, lakini pia part of that pia nataka kufahamu watu wamekuwa wakidisi sana tasnia ya movie bongo bongo, umeona?
Yeah.
Wewe kuna kitu gani ambacho unakiona kabisa da hiki kati ya vitu ambavyo of course watu wanavidisi, pia hiki mimi nakiona na pengine mimi naweza kufanyia kazi?
I think hatuna tofauti. Tasnia ya movie, nianzie kwanza kwenye hilo, haina tofauti sana na muziki wa Bongo Flava. Nadhani tukisikiza wasanii wale wale kila siku inakuwa pia inachosha.
Okay.
We need new blood, new talent. Na nafikiri kile kilichokuwa kinakosa kwenye Bongo Movie ni new blood, unajua. So sasa hivi naona kuna new blood nyingi sana tukiangalia series hizi ambazo zinatembea kwenye TV tofauti tofauti, kuna damu nyingi sana changa mpya na zote zina hasira na kupelekea hata mtu kukaa kusema like, huyu pia yupo kwenye hii series, ngoja niangalie. So I think hicho ndio kilikuwa kinakosa, na naamini hata zile diss za Bongo Movie zimepungua kwa kiasi fulani kutokana na ile kwamba sasa hivi una engage sana na new bloods, new talents na vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Leo Mei, Juni of course, Juni 25 mwaka 2021.
Yeah.
Kuna vitu vinaendelea mtandaoni. Wewe kama legend, lakini pia mtu ambaye una legacy na alama kubwa sana kwenye industry kwa sababu umefanya kazi kwa muda mrefu na unafahamu mziki unaelekea wapi.
Sure.
Tamani kupata neno lako kuhusiana na mziki wetu.
Mziki wetu mi napendaga kusema like music, especially Bongo Flava yetu is stuck somewhere. Imenasa sehemu. Na why nasema imenasa sehemu? Kwa sababu tunawaangalia wale wale, tunapigana kelele kwa sababu ya wale wale, tunasahau kuangalia wengine ambao pia wanakuja na vibe na mzuka, unajua.
Okay.
Tukikaa kila siku tukabishana, bwana huyu kanunua hiki, huyu katoa ngoma hii na huyu naye katoa, wale wale every day. Tunasahau kwamba kuna vipaji vingi sana ambavyo pia vina hasira na vinataka kufanya mziki.
Mtaani.
Ni sasa na uwe na familia na mtoto kama wanne, lakini unamwangalia mmoja tu yule.
Okay.
Kwa wakati wengine pia nao wanahitaji attention yako. So I think tukidrive ile attention kwa wasanii wengine pia ita boost na tutakuwa na wasanii wengi sana wakubwa, tukiachana na wale ambao tayari wameshatangulia. Yeah.
Okay. Master J ni producer mkubwa sana hapa Bongo.
Yes.
Na siku kadhaa zilizopita yeye mwenyewe aliweza kufunguka kuhusiana na hiyo hiyo point ambayo umeongelea wewe kwamba hawa wasanii ambao wako on top sasa hivi, amini usiamini kwamba sio wakali, kuna watu huku chini.
Yeah.
Hiyo kauli wewe una maneno gani ya kuiongezea ama unaungana naye kivipi kwa kumpa kama asilimia ngapi?
Sidhani kama hatuoni wala hatusikii. Nadhani tunaona na tunasikia. Mi niko kwenye industry, kuna ngoma zinatoka za wasanii kibao sana. Kuna Foby, kuna Jay Melody, kuna Marioo, kuna nani, yani ni artist ambao wana energy na wanatumia nguvu zao nyingi sana kuweza kupush ule muziki wao. Kuna Ibrah Nation.
Okay.
I think tukiwapa support wale, they are very good artists na wanaweza wakatu represent vizuri. Lakini tukiwasubiri wale wasainiwe lebo fulani ndo tuwaone, au wasainiwe sijui wapi ndo tuwaone, I think tunakuwa tunafanya wasanii wetu pia wanakuwa wanapumbazika kwamba hawawezi kufanya kitu mpaka wasainiwe lebo fulani na fulani ambazo ziko hapa mjini, ambazo singependa kutaja majina, but wao wanaweza mpaka wamefikia ile point kwamba unaweza akatoa nyimbo nikaisikiza nikasema ni kali, alafu baadaye nikasema ngoja kuna kiki ya huyu jamaa hapa, ngoja niangalie. So tukiacha hizo, I think wapo wakali wengi sana kuliko hata wale ambao wametangulia.
Okay.
Yeah.
Kuna siku uliposti kupitia IG yako, ukaposti upo kwenye gari umepoa zako nini, afu ukasema kwamba I want introduce you a new girlfriend.
Yeah.
Nakumbuka hiyo post eh.
Yes, true.
Afu baadaye uka cheka cheka pale, afu then ukatuonyesha PS5 mwanangu. Na yani watu leo wanashangaa, ola kama tumuone sasa, afu baadaye ukaweka PS5 pale.
Hatari mzee.
Mimi nataka kufahamu, yani PS ni game of course.
Yeah, kweli.
Lina thamani gani au unalipa uzito gani ukilinganisha na mahusiano au kupoa na let's say girlfriend wako, na yani hapa kuna michongo miwili inabidi uishi nao. PS5 afu girlfriend, wewe unakaa wapi mzee wangu?
Me I think hata girlfriend wangu naye anajua kabisa. Nikishakaa kwenye console ni kwenye console, mzee wangu. Yani ni vitu ambavyo huwa haviingilii console pamoja na mpira. Nikimwambia naenda kuangalia mpira, she's 100% okay, kwa sababu ajua jamaa hata nifanye nini hapa akili haiwezi kuchange. Nikisema
Kwa inabidi atulie kwanza.
yeah, tulikuwa nakumbuka tulikuwa tuna fight, tulivutana sana. Mimi nilikuwa nataka PS5, yeye alikuwa hataki.
Okay.
Akaniambia yeye akaniambia subiri, mimi nitakuchukulia, mimi nitakununulia.
Anakutaka wewe sasa.
Nikamwambia mimi mpunga ninao, acha ninunue. Anambia subiri, mimi nitakununulia. So ile subiri ilikuwa kama hataki yani, kwa hiyo anaona huyu nikimsubirisha at least na mimi nitapata time ya kutosha.
Okay.
But at the end of the day nikaamua, ngoja nikachukue mwenyewe kwa sababu naona time inaenda pia. Alafu gamers, mimi ni gamer, kwa hiyo kuna watu ambao wananiangalia wanafuatilia hivyo vitu, wanaona kama nakuwa nimewaacha kidogo. Yeah.
Oh.
Isiwe kesi. Okay, bado tunazidi kusonga na Tbway.
Yeah.
Mwana bwana, mambo amekuwa mengi sana.
Hatari.
Mimi
Sana sana.
360.
wakati tunazidi kusikiliza midahalo yenu, nikasema kwamba nijaribu kuja kiutofauti kidogo. So bana, Tbway ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi una picha kubwa kabisa ya tasnia ya muziki Tanzania, kuanzia kwenye maisha ya wasanii, tabia zao, umenielewa bwana, kulingana na namna ambavyo umefanya nao kazi kwa muda mrefu.
Yeah. True.
Mimi nataka uniambie ni tabia zipi za wasanii ambazo maybe hautazisahau hadi sasa hivi katika tasnia yako ya utangazaji, labda kuna vikwazo tofauti tofauti ambavyo umekutana nao katika ufanyaji wenu wa kazi, maybe wanapokuja katika interview wakati upo kwenye engo yako na vitu kama hivyo.
That's a very nice question kwa sababu mi kitu ambacho nachukia kuhusiana na wasanii ni kuchukulia interviews kawaida. Unajua wasanii wa Bongo wameanza kuchukulia interviews kawaida kwamba
Okay.
Ah, kweli.
anaitwa interviews mbili tofauti, anadanganya huku, mi bwana siwezi kuja naumwa, lakini mimi nikiangalia post zake naona ameenda
Ameenda sehemu
Iko somewhere
sehemu
fulani.
labda
nyingine, unajua, yeah?
Okay.
Nyingine.
So ile inanichukulia hata mimi ambaye niko kwenye kitengo kuweza kumsupport kimuziki, naona sasa kumbe yule kaniambia anaumwa afu unamuona kwa sehemu fulani, oya babu, hiyo ngoma acha tuweke hii.
Okay.
So hiyo tunakuwa tunaua muziki.
Okay.
Why tunaua? Kwa sababu wao wenyewe wanakuwa ni bora umwambie mtangazaji ukweli kwamba bwana siwezi kuja kwenye interview. Niko 1 2 3, yeah, tunaweza tuka reschedule.
Okay.
So wanakuwa wanachukulia sana poa hizi interviews kwa sababu labda show zipo, anaona kesho nitapata nyingine, kesho nitapata interview nyingine. So hicho ni kitu kimoja. Kitu kingine pia muonekano, wasanii wa Bongo na relax sana. Unampanga msanii bwana, njoo kwenye interview siku mbili kabla, unampanga na muda, unamwambia kila kitu, anachelewa na bado akija kwenye interview anakuja kavaa kawaida, sendo nini. Naambia bro, hii ni show ambayo inakupa mileage lisali moja. Why come dressed kawaida? Ni show ambayo inaonekana East Africa nzima. Why come dressed kawaida? Kuna managers, kuna sponsors, kuna watu wanaangalia, inaenda mbali.
unaenda mbali of course.
So I think ni hivyo vitu ambavyo mimi vinanikera kuhusu wasanii, na pia kuwa na mionekano miwili tofauti, kwa maana kwamba ukimkuta Nicki Minaj on Instagram ndio yule yule utamkuta kwenye muziki wake,
Sasa kwa maana ipi?
Ndio.
ndio yule yule utamkuta kwenye video, ndio yule utamkuta kwenye maisha yake.
Okay.
Lakini unakuta msanii kwenye video amewaka, amependeza, kwenye maisha yake lifestyle ya kawaida unapishana naye ujue. Mimi nishawahi kukutana incident, kuna msanii alicheza karata na shabiki yake, lakini yule shabiki mpaka wanacheza karata wanamaliza alikuwa hajui, mpaka mtu alipokuja kumuita, bwana wewe unaitwa, akasema kumbe nilikuwa nacheza karata na huyu jamaa mimi namkubali sana, ni unajua vile.
Kama ndo yeye.
So nafikiri ile look wasanii wa maintain look zao.
Okay.
Hizo pia ni brand zinawasaidia, unajua.
Yeah.
Brand inapo change logo ina sababu ya kuchange logo. So wewe unaonekana kwenye TV au umewaka umependeza mtaani normal kawaida, hiyo pia ni tatizo kubwa sana kwa wasanii wa Bongo.
Sasa imeshawahi kutokea mara ngapi pengine msanii ambaye ni mshikaji wako ukamwita kwenye interview alafu akazingua, huwa unaipokeaje?
Mara nyingi sana.
Lakini pia
Mara nyingi sana. Lakini mimi wanasema ukiwakasirikia utawakasirikia wangapi? Sababu wasanii wa Bongo Flava kibongo bongo ambao wana potential ni wachache. So unamwambia, uzuri ni kwamba sisi huwa tu, mi yani I don't hide, sifichi. Nitamwambia bwana wewe umezingua, bwana Ching busy, umezingua 1 2 3 4 5 6. Hautakiwa uje on time, umechelewa, so huwezi kuingia kwenye interview kwa sababu utakiwa uje lisali moja kabla. So you know, what you have to do ni ku apologize kwa Tanzania kwa kupitia kipindi hicho hicho. Why? Kwa sababu sio mimi ambaye nilikuwa nataka kukuona. Mimi naweza nikakuona, nikakuita, tukaonana mtaani nini.
Okay.
Lakini nimekuita kwa sababu wananchi wakuone. So it's benefit for you na hao. So nafikiri tukiongea ni better kuliko kusema ngoja nimchunie au ngoja nisipige ngoma zake au ngoja nimkaushie. Hiyo it's worse. Ni bora tu muite apologize kama anaweza, kama hawezi fine. Yeah.
Sasa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamesupport sana na bado wanaendelea kusupport industry ya video vixen, video models kwa
Sawa sawa.
True.
ujumla hapa Tanzania.
Kweli.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo tunaziona zinakwamisha industry ya video models kuweza kusonga kufika kule ambapo pengine tunawaza ifike. Umeelewa bwana? Take yako ni nini kuhusiana na hili?
It's true I say. Nahisi kama kuna watu ambao wameweza kusupport video vixen, mimi mmoja wapo sana. Why? Kwa sababu respect of women cha kwanza kabisa, if they can, anaweza kaja kwenye video yako na akavaa wewe unavyomwambia avae, despite the fact kuna watu mtaani wanamheshimu na akafanya, wewe pia unabidi umheshimu. Lakini pia ili tatizo nafikiri turudi kwa video vixen kwao wenyewe, kwamba anaitwa kwenye video ametaja thamani yake, lakini kuna rafiki yake ambaye yuko tayari kufanya kazi kwa less than ile rafiki yake alichoitwa kufanya. So hiyo haiwezi hata siku moja kuwanyanyua, kuwaweka juu video vixen, sababu wapo wengine ambao wako tayari kufanya kazi bure kwenye video hiyo hiyo, wako wengine ambao tayari washatengeneza standards. Mtu anakuambia mimi sifanyi video bila milioni 2, mtu unashangaa like no, usishangae. Hiyo milioni 2 labda kuna kitu anaweza akafanya video yako ikaenda mileage. Ona, lakini unapoamua kuchukua cheap labor uweke kwenye video yako, tayari pia video inaonekana ni cheap. So tukianzia kwa hao video vixen, inabidi wajue thamani yao, either ndo anaanza, either ndo ameshakuwa mkubwa, wajue thamani, kwa sababu wengi hawajuagi thamani yao. Na pia turudi kwa directors na wasanii, wa respect hawa watu, ni binadamu pia, na wao wako kazini. Ndio unapomweka video vixen saa 12 asubuhi location, mnasubiria jua, saa 7 jua limekuja, msanii hajafika na hajala, then unakuja unampa nauli au sengine unamzengua, anakuja kulalamika kwenye kituo na nini. Director kunipa is not really nice, haijengi image nzuri. Yeah.
Sasa.
Okay.
Bana mchizi bana, kiukweli kabisa mimi ni mara ya kwanza leo kukaa na hivi kupiga story. For real, lazima tuwe wazi.
True that.
Yeah.
Na ni vitu vingi kabisa. Yule Tbway ambaye namuona akiwa kazini kwenye majukumu yake na leo ambaye hapa anapiga naye story. Kuna profession, yani kuna uzungu fulani hivi ambao uko nao, alafu saa hizi hapo nakuona uko na yani mwingine kabisa, sio umeelewa?
Yeah, kweli. Yeah, true.
Pengine kuna kitu gani nyuma pazia cha tatu ambacho watu wengi sana hawakifahamu na ungependa maybe wakifahamu leo hapa?
Cha tatu, third part, sijui niseme nini.
Sema tu hicho hicho mzee wangu.
Yani sijui nianzie wapi. Yani cha tatu kwa sekta ipi labda?
Chochote kile ambacho unahisi kwamba kuna kitu ambacho watu wanabidi wakifahamu, pengine kipo nyuma ya maisha yako, labda watu wanakutafsiri tofauti, pengine ungependa uwajulishe, kwa sababu tunapokuona pale kuna zile unajua unyamwezi ni mwingi sana, sijui umeelewa.
Yeah. No, mimi na ni kitu
Wengine share kuwasikia, yule jamaa sio na mdomo mzito kitu kama hicho.
hiyo statement, yeah, hiyo, yeah. No, hii statement ambayo mimi huwa nawaambiaga watu hata kwenye kipindi huwa naiongeaga sana ni kwamba wasikimbilie kumjudge mtu kabla hawajakaa naye kupiga naye story.
Reality.
Yeah, in reality, unajua unaweza kukutana na mtu batani akakupiga push ukamwangalia naye akakuangalia afu akaendelea.
Akaona bisho sana mpaka nini huyu.
Unasema sasa mbona mwamba kama ameshani judge tayari kwamba huyu bisho huyu, eh. Sasa na mimi pia ukinishanikuta na mimi labda niko na watu wangu ambao wao tumeshibana, wanachukulia kama vile like huyu vipi hakujui, unajua, so ile reaction inakuwa ni kubwa sana. Lakini mimi ni mtu mmoja ambaye popote tutakaa tutapiga story as long as mimi na wewe tunaelewana. Una ile kauli watu wanasema yule jamaa anaringa kwa sababu wanamuona kwenye TV labda kizungu kingi, amevaa anapendeza na nini, so anajua moja kwa moja huyu jamaa siwezi kupata nafasi hata kuongea naye hata dakika mbili, but mimi huwa nasimama sehemu nasikiza story, tunamaliza, naondoka na kushauri, nafanya hivyo. Yeah.
Okay.
Bana, ukiachana na PS, kuna mtu alishawahi kunidokeza kwamba Tbway bwana style yake kubwa nyingine ni kudrive. Sijui umeelewa, ni mtu fulani wa kutoka hapa na Bagamoyo, kitu cha kawaida, anaenda na kurudi fresh.
Ya sio.
Kweli.
Ni kutokana umetokea katika familia ya Kishua Mandinga Homoni ya kuchezea, amepaki wani pale, au ni kutokana na ufaita wako labda, au imetokeaje hiyo mpaka ukaja kupenda starehe hiyo ya kudrive?
Mimi nyumbani alikuwepo mengi sana, lakini huwezi amini mimi gari sijajifunzia nyumbani. Wala magari ya nyumbani tulikuwa haturuhusiwi kabisa kugusa yani.
Okay.
Yeah, na mpaka mimi najua gari mpaka na miliki gari sijawahi kuendesha gari la home. Unajua zaidi upewe dereva kupeleke akurudishe, Au utoke na mzee au na mjomba na bro, hivyo done deal. Lakini mimi mwenyewe binafsi sijawahi kuendesha gari ya nyumbani hivi mpaka nakuwa ukubwani. Na pia hii nahisi ile dream ile ya kuninyima ndio ilinifanya mimi nizidi kuyapenda zaidi.
Okay.
Ya kwamba kwa nini wananinyima, yani yana starehe gani yani mpaka wananinyima.
Kuna nini yani?
So nafikiri nimekuwa nayo ile ya kunyimwa kunyimwa, nikasema like okay, one day na mimi nakuwa langu langu, so ikajijenga na imepelekea mpaka mimi kupenda hivyo magari, ku drive around. Mimi naweza nikakaa kwenye gari mzee, nikapaki sehemu nikakaa tu ndani ya gari, au naweza nikafika home pale nikashusha kiti nikalala ndani ya gari.
Basi.
Yani I feel comfortable zaidi mule. Au naweza nikakosa usingizi labda ndani, nikatoka nika drive a few rounds mtaani, nikarudi nikapaki nikapanda nikapata usingizi. I don't know why, lakini napenda sana.
Sasa.
Okay. Bwana Mswaze, ulivyoongelea masuala ya music kuna kitu nimekumbuka bwana. Unajua Tini nishawahi kupiga naye ma story kana interview, akaniambia kwamba kuna project inatarajia kutoka ya kuimba.
Yeah.
S2kizzy bwana, tatizo alikuwa flight nyingi.
Mpaka leo.
S2kizzy mpaka leo bwana, flight ndege
Mpaka leo
Oh,
nyingi.
S2kizzy mpaka leo.
mpaka leo. Oh, excuse, vipi mjomba?
S2kizzy bwana da.
Na ilikuwa ni show ya nani last weekend, sijui ilikuwa ni show ya nani, sijui ilikuwa DJ nani anaitwa yule mshikaji kutoka South.
Mbona kama
Nimekutana na S2kizzy. Aliponiona akaniambia, "Mzee, ile dude letu bwana, unajua inabidi liishi lile."
Oh, hadi sasa hivi.
Nikamwambia, S2kizzy kweli mzee wangu.
Tanzania.
Anambia, kweli mzee, kesho nakucheka. Anajua kabisa huyu mwamba akitoka hapa kilala huyu. Hawezi kunikumbuka. So yeah, tafanya ni nafikiri ni mimi na yeye pia time yake na mimi time yangu, tumekuwa labda tunapishana sana. Lakini I have to do something. Nimekuwa nikipata demand ya watu wengi sana kwamba bwana, hebu jaribu basi hata moja tu, tugusie moja tuone itakuwaje. Yeah.
Okay. Bwana T, online yako TV vipi? Tulikuwa tuna show yako ya The Red Chair, afu ghafla imestop. Tuliwahi kupiga mastori ukasema itarudi, mpaka time hii kimya.
Red Chair ishasainiwa contract na ishanunuliwa. Mimi mpaka sasa hivi nakula hela, lakini bosi bado ananiambia tutairudisha, tutairudisha. So as long as money ina come in, mzee wangu, yeye atakapoamka siku akasema tufanye Red Chair, good. So hiyo tuzipo nyingi sana ambazo zime record, na zote yeye pia ndo anayezishikilia, anasema kuwa na amani kaka, hivi vitu vina muda wake. So yeah, good stuff.
Okay, idea ya 360 Empire.
Empire. Bana, yani imekuwaje?
Ulipataje?
Maemba mzee wangu.
Hatari sana.
Huu unaonekana mchongo mkubwa huu.
Hatari bana. Ah, hatari sana. 360 Empire.
Mchongo.
Mchongo mkubwa sana.
360 Empire imetengenezwa na blood. Unajua nikizungumza blood ni kwamba imetengenezwa na sacrifice za watu ambao hawakuwa tayari kulipwa zaidi ya upendo ambao walikuwa nao moyoni. Nilikuwa nikipata demand kubwa sana ya fans, mashabiki wengi, tengeneza group, tengeneza group la mashabiki la WhatsApp, la WhatsApp, la WhatsApp. So nikasema mi time sina, ila kuna kijana ambaye niko naye naweza nikampa hiyo kazi. So yule kijana nilimpa kazi, akatengeneza ile group, akatangaza namba, kuna namba ilitembea kipindi fulani, watu wakawa wanajiunga kwenye ile group, ikawa inaenda ile group. So watu wa 360 Empire tuliwachuja kwa mfumo gani? Bwana, leo tunakutana Mbagala ndugu zangu, kila mtu kimpango wa aje, wanakuja.
Mpango wake.
Leo tunakutana bwana Buza, kila mtu kimpango wake, aje, kila kitu kipo.
Unakuja.
So ile kukutana na nini na nini, at the end of the day kuna watu walichoka njiani na kuna watu ambao tuliweza kwenda nao ambao ndo mpaka sasa hivi tumeshawajua na tumeshatambua. Ni 360 Empire takriban ina vijana kama 30 ambao wana push merchandise tofauti tofauti, deals tofauti tofauti, na pia naweza kuwasaidia mimi katika michongo yao tofauti tofauti, kwamba bwana bro, na nimepungukiwa hapa, nataka nikachukue mzigo nifanye mishe zangu.
Sijui unasikia bwana Tarika Wizi hapa, wewe mwenyewe unaweza kuwa ndani ya 3.
Nasikia vizuri. Bwana, lazima utafute nafasi bwana.
Ulipopungukiwa ukaongezewa bwana.
So no hivyo, yeah.
Tuko na CEO sasa.
Tuko na CEO mwenyewe.
So talents ni nyingi ambazo zimeweza kuwemo mule. Wengi ni vijana wa chuo, kuna vijana ambao walikuwa wanahitaji cameras, kuna vijana walikuwa wanahitaji laptops kwa editors. Kama unavyoona hizo pictures na posts na nini zote zinatengenezwa na 360 Empire. Mpaka tunafungua duka na lina jina lile ni kutokana na wale vijana. None of them, yani wote nimewalipa kutokana na mahitaji wanayoyahitaji. Kwamba bro, mimi sihitaji pesa, nahitaji camera. Okay, poa. Mimi nahitaji stendi. Fine. Umefanya nini ndani ya mwaka huu mpaka upate stendi? Nimefanya kina, okay fine, stendi hapa.
Kwa hadi sasa hivi toka tu stand tuna kama muda gani sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tuna miaka 3.
Miaka 3 na makolombozo yote haya, ma preparation mpaka sasa hivi ameshakosti kama bei gani mchongo wa 360 Empire?
3 years. Da, hela nyingi sana.
Tudokezee tu.
Naweza ningesema kama milioni 35.
Okay.
In short, yeah. Kama milioni
So kinyonge.
So kinyonge, so
35
Kitoto mzee wangu.
kitoto.
ndani ya hiyo miaka 3.
Ila hata mkebe uliokuja nao chini pia unajielewa.
Hatari sana.
Ranking ya Global leo inatetemeka.
Hatari sana yani.
Swala hilo umepokea leo kidogo.
Kidogo mambo haya.
Hatari.
Eh bana, big time sana. Naona time yetu imetembea kinoma noma, lakini tulitamani tupige mastori kinoma
Naam.
Yo man.
mengi of course, ambayo of course najua tuwezi kumaliza mastori yote sababu
True that.
Mastori ni mengi.
T-Boy, of course T ana mambo mengi, ana mambo
Mengi sana.
Machimbo bado yako mengi sana.
mengi sana, mambo mengi.
Yeah, okay.
Kweli.
By the way, malizana na mashabiki zako bro.
Mimi ningependa sana kuwashukuru fans, ni fans ambao nimekuwa nao kwa muda mrefu sana nahisi, na hawajawahi kunikataa wala hawajawahi kusema no, na ningependa sana kuwashukuru na kusema kwamba yo watarajie mengi sana kutoka kwa TBWAY ukiachana na haya ambayo yapo. Niko wanasema nini? Kambi, yes. Niko kambi na shoot series nyingine coming soon pia. So watarajie hilo, lakini na mengine mengi tu, na hizo big shows zote zinakuja mpaka tunamaliza mwaka, ni big shows to every weekend bro.
Okay.
Neno lako moja moja tu kwenye swala la wasanii kulipwa kuanzia Desemba pindi kazi zao zitakapochezwa kwenye vituo vyote vya media Tanzania.
It's good, lakini pia tuwafikirie wale, tuwafikirie. Mimi nilipenda sana hii idea kwamba they deserve to be paid, lakini pia mwisho wa siku tuwafikirie wale wasanii wachanga, ngoma zao zitakuwa kweli zinanunuliwa kuchezwa, unajua eh?
Zinapigwa? Swali hilo.
Kwao.
Nafikiri watakuwa wamesikia.
Wale wasanii wachanga ngoma zao zitakuwa zinapigwa.
Mwanangu.
Na kama zitapigwa, je, tunawapeleka wapi?
Swali hilo.
Kwa sababu atapoleta ngoma yake atasema bro, mimi sihitaji kulipwa, naomba ipigwe tu.
Anawauliza sasa.
Tutakapoipiga sisi, anaweza kaamka kesho, kesho kutwa akasema bwana, mlipiga nyimbo yangu, nahitaji kulipwa.
Au sio?
So
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonyesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonyesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.